Imeeleza kwamba kwa mwekezaji Mo Dewji aliomba, alibidi tenda kama individual, hakubidi kama entity, na pia yeye katika tender document ilisema 20 billion it's a minimum amount. Hakuna sehemu kwenye tenda ilisema 20 billion it's a maximum account, it's a minimum. Kwa hiyo mfumo ulikuwa upo huru katika kukaribisha wawekezaji na yeye kama mwekezaji, na ndio maana ukifata ukija kuendelea kusoma kwenye vifungu vya ushauri wa maelekezo ya ofisi mkuu wa mwanasheria mkuu wa serikali imeeleza pia wazi kwamba hizi hawa walikuwa kuna imemtaja alafu ikamtaja mkewe Dixta.
Wawekezaji wengine. Mwekezaji.
Dixta hakuwahi kuomba mshindi wa zabuni kwa sababu Mo Simba Company Limited imemuhusisha yeye na mkewe, kwa sababu it's entity hawezi kufungua binafsi, lakini yeye aliomba kama
Hii migogoro ambayo inatokea inaanzishwa na watu binafsi ni kwa ajili ya matakwa yao. Ndio maana siku ya mkutano una mechi kubwa, unaitisha mkutano wakati wa mechi. Means kwamba hao wanaoweza kuitisha mkutano wakati wa mechi hawaoni kama hiyo mechi ina umuhimu. Ndio wale ambao unaambiwa wanacheka, timu inafungwa wao wanafurahia. Kwa hiyo kitu
tulikuwa tupo tayari na hata paka sasa tuko tayari kwa kutoa ushirikiano wa kisheria, kwamba tulijua taasisi Bwana Mohamed baadaye atakuja atasema anaidai Simba, na kashasema anaidai Simba. Sasa ukuangalia katika mchakato wa transformation alisema mimi nitaweka 20 billion ambayo imewekwa endorsement fund.
Ndio.
na si hicho ambacho kinazungumzwa na watu binafsi wanaotembea kwenye media mbalimbali kwa ajili ya kuvuruga watu. Mimi nafikiri naiamini bodi, naamini kile ambacho bodi wamekijadili na kile ambacho watakileta kwa wanachama, na sio kwamba wanachama wanaenda kujadili barua ya BMT au wanaenda kujadili sijui mwanasheria mkuu kasemaje. Wanaenda mwanasheria.
Sasa ilichotokea, Simba imepokwa wapi? Wanachama wamepokwa wapi? Simba ilipokuwa wameisajili hizi kampuni zote zimesajiliwa private limited. Private limited inaanzia shareholder wawili mpaka 50. Sasa Simba tayari ina wanachama 10,000. Unafanya transformation ya taasisi ya watu 10,000 kwenye mfumo wa watu wawili mpaka 50. Kwa pale ndipo wanachama walipopokwa. Kitu
Hapa na SDP Damle Fikirini Mkwabi.
Yes, bwana, nilikuwa nakuuliza kwamba tuna sehemu ya kuanzia sasa, kwa sababu kikubwa ni barua ambayo ilitoka kuelekea. Kwanza kuna taarifa ya Simba ile kuhusiana na mkutano mkuu, lakini wakati Simba anasema mkutano mkuu hawakubainisha kama kutakuwa na mambo gani. Baadaye ikaja kuvuja hii taarifa kwamba kwenye mkutano mkuu lakini kuna taarifa ambayo imetoka kwenye mamlaka za juu ya serikali ikitoa maelekezo ya nini kikafanyike kwenye mkutano mkuu, hasa tukilenga zaidi kwenye upande wa kwa uboreshwaji wa katiba, hasa ya upande wa mwekezaji. Lakini kuna stori zaidi huko nyuma, mwanzo mvutano, kulikuwa na mvutano mkubwa, licha ya kwamba nyie mlikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapinga vifungu hivi vya katiba vikae sawa sawa, lakini mwanzo ulianzia wapi?
Turekebishe, sisi hatukupinga. Yale ndiyo sehemu ya majukumu ya baraza la wadhamini au bodi ya wadhamini, ni kutetea na kusimamia maslahi ya Simba na kutoa taarifa.
Lakini wadhamini nyie, wewe ulikuwa upande wa mzee Kilomoni na ndio.
Rekebisha. Mimi nilikuwa katibu wa bodi ya wadhamini wa Simba Sports Club chini ya mwenyekiti Hamisi Kilomoni, ndio alikuwa mwenyekiti wa bodi.
Okay. Kilomoni. Okay.
Kwa mimi nilikuwa ni katibu, ndio maana tulikuwa tunaonekana. Lakini katika ile bodi kulikuwa na Abdulwahab Abbas ambaye yeye ni mdhamini wa Simba toka mwaka 59.
Mpaka leo yupo.
Unamzungumzia Abdulwahab Abbas, unazungumzia Ramesh Patel ambaye ndiye alikuwa mdhamini. Kwa hiyo ni mdhamini. Kwa hiyo sababu ya kumuondoa mzee Kilomoni kwa kutekeleza majukumu yake, na mimi kama katibu ni wajibu wangu kufuatilia mifumo yote na taratibu za kitaasisi, kwamba ili jambo, kwa sababu taasisi haimwangalii mtu uzuri wake leo, inamwangalia uzuri wake wa leo, wa kesho na kesho kutwa, kwa sababu katika taasisi huyu mjumbe huyu anaitwa ni mwanachama.
Ndio. Ndio.
Kwa mwanachama ana haki yake, wajibu wake na misingi katika taasisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natekeleza Au bodi ya wadhamini ilikuwa inatekeleza majukumu yao, lakini kutokana na uelewa mdogo ambao watu walikuwa nao ikatupelekea kuonekana sisi ni wapingaji.
Okay.
Hatukuwahi kupinga. Mnapozungumzia swala la Simba Sports Club, mmenaumia zaidi kuliko nyinyi mnavyoumia, kwa sababu tunajua matatizo yako wapi, tatizo ni nini, na ili liweze kutatulika ni watu wanauficha ukweli. Kwa hiyo sasa ukweli umewekwa wazi.
Sawa, umezungumza vizuri. Kwa maana hiyo ni kama mmefufuka sasa mara baada ya kama mlikuwa mmeondolewa katika mfumo, Kilomoni alikuwa anaonekana mpingaji. Haya mambo mlikuwa mnataka yamerudi sasa katika sehemu yake. Nguvu yenu kwa upande wa bodi ya wadhamini, maanake Kilomoni bado yuko katika hizi nafasi, ashaondolewa, na wewe nafasi yako ikoje na kuelekea mchakato ukoje haswa?
Uzuri narudia, mdhamini udhamini ni nini? Udhamini ndio inatoa, yani mdhamini ndio anayetoa utu wa kisheria ya taasisi kuwepo. Na ndio maana umeona katika hizi barua zote zilizoandikwa zimesisitiza kurudisha nguvu ya wadhamini kwenye katiba.
Kwa maana yake Kilomoni anarudi sasa hapa au anarudi kwenye utaratibu gani?
Hayo kwa sababu udhamini ni sheria, Trustee Incorporation Act ya 318, kwamba mimi naweza nikawa sio mdhamini, lakini nikaamua kuitumia ile sheria ya wadhamini kuisimamia taasisi ya Simba.
Ndio.
Aidha nimepewa mamlaka au sijapewa mamlaka, kwa sababu nikasema kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya wadhamini, kifungu namba 12 kinataka kutekelezesha hiki. Kwa Simba, wadhamini wa Simba watakiwa watekelezeke haya. Sasa ndio maana unatakiwa uone toka Kilomoni ametoka, wadhamini wa Simba, umesikia kuna mtu ameuma meno kwenye swala la Simba?
Hakuna.
Sasa maana yake ulimtoa Kilanja ambaye alitaka transformation ya kweli, mabadiliko ya kweli ambayo hayamwangalii mtu, yanaiangalia taasisi ambazo kuondoa tofauti, kwa sababu transformation ilipokuja matarajio ya watu, ulijua hata mimi nitanunua hisa. Nafikiri hata wewe ndugu yangu Siza ulisema mimi nitanunua kama mshabiki wa Simba nitapata hisa ya Simba, mimi bwana nitapata hisa. Lakini mfumo unavyoenda unaenda kuiondoa, unapoka mamlaka ya wanachama. Yani sasa hivi mtu anajua Simba sio mamlaka ya wanachama, kwa sababu 2018 zilisajiliwa kampuni kuu tatu. Ilisajiliwa Simba Holding Company Limited, ikasajiliwa Simba Mo Simba Company Limited, na ikasajiliwa Simba Company Limited ambayo ilitoa Simba Holding Company Limited na Mo Simba wakatengeneza joint venture, ndio wakatengeneza Simba Company Limited.
Hodi. Oh, yes.
Ambayo ndio inatoa bodi hii ya wakurugenzi ambayo ya uendeshaji, ambayo ndio mfumo huu serikali imesema hapana, hii haiko sawa, ni lazima urudishe huu utawala. Kwa hii ni jukumu la, kwa sababu kuna Simba Sports Club ambayo ipo chini ya Wizara ya Michezo, chini ya ofisi ya BMT kwa msajili, ambayo ina kanuni yake na sheria zake, na kuna swala la Company Limited, ni kampuni ambayo inaenda kuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo viwanda ya biashara ina kanuni yake, Companies Act ya 2002. Umeelewa? Kwa hiyo hii ina kanuni yake na misingi yake. Sasa ilichotokea, Simba imepokwa wapi? Wanachama wamepokwa wapi? Simba ilipokuwa wameisajili hizi kampuni zote zimesajiliwa private limited. Private limited inaanzia shareholder wawili mpaka 50. Sasa Simba tayari ina wanachama 10,000. Unafanya transformation ya taasisi ya watu 10,000 kwenye mfumo wa watu wawili mpaka 50. Kwa pale ndipo wanachama walipopokwa, kitu ambacho kinasisitiza wanachama, maana yake ilitakiwa itumike sheria ya limited liability by guarantee, kwamba wale trustee ndio wanakuwa guarantor ya wanachama, kwa sababu trustee is an entity ambayo ukiingiza tu registered trustee manake ni entity ambayo tayari inaruhusu usimamizi wa mifumo ya wanachama, kwa sababu pia kanuni imekuja imeeleza kwamba kwa mwekezaji Mo Dewji aliomba, alibidi tenda kama individual, hakubidi kama entity, na pia yeye katika tender document ilisema 20 billion it's a minimum amount. Hakuna sehemu kwenye tenda ilisema 20 billion it's a maximum account, it's a minimum. Kwa hiyo mfumo ulikuwa upo huru katika kukaribisha wawekezaji na yeye kama mwekezaji, na ndio maana ukifata ukija kuendelea kusoma kwenye vifungu vya ushauri wa maelekezo ya ofisi mkuu wa mwanasheria mkuu wa serikali imeeleza pia wazi Kwamba hizi hawa walikuwa kuna imemtaja alafu ikamtaja mkewe Dixta.
Wawekezaji wengine. Mwekezaji.
Dixta hakuwahi kuomba mshindi wa zabuni kwa sababu Mo Simba Company Limited imemuhusisha yeye na mkewe, kwa sababu it's entity hawezi kufungua binafsi, lakini yeye aliomba kama binafsi,
Wakati itakiwa kuingia kwenye kampuni naye angeomba apitishwe entity.
angeomba kama entity, yani angeleta kama kampuni, lakini kwenye mchakato wa tenda aliomba kama Mohamed Dewji, kama mwanachama wa Simba.
Yes. Kwa hiyo kama alikuwa anatosheleza wale watu watatu, lakini ndani yake wakiwa ni ndugu zake.
Sasa hayo ni yeye ambayo yeye aliyaleta, na hayo mchakato ulifanywa kwa matakwa ya watu binafsi, mchakato haukufanywa kwa matakwa ya taasisi. Ndio maana sisi role yetu ilikuwa ni kuitetea taasisi, kuhakikisha taasisi inaenda according, na tulikuwa tupo tayari na hata paka sasa tuko tayari kwa kutoa ushirikiano wa kisheria, kwamba tulijua taasisi Bwana Mohamed baadaye atakuja atasema anaidai Simba, na kashasema anaidai Simba. Sasa ukuangalia katika mchakato wa transformation alisema mimi nitaweka 20 billion ambayo imewekwa endorsement fund.
Ndio.
Anapokea bilioni 3.5 kwa mwaka. Ukichukua kutoka mwaka 2018 mpaka 2025 unazungumzia bilioni 27, lakini yeye anakuambia anaidai bilioni 87, 80 ngapi?
85 nadhani.
Sasa anaitoa kwenye nini? Akati katika MOU, katika makubaliano yetu alisema toa 3.5 jumlisha 3.5, ameanza 2018 mpaka 2025 ni 20. Kwa hiyo hizi fedha nyingine zimetoka wapi? Na Simba ni taasisi ambayo taarifa ya mapato na matumizi inaenda kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Hizo fedha anazozisema zilikuwa zinatakiwa zionekane kwenye vyanzo vya mapato, na ndio maana unaona wanachama wanapiga kelele, tunahitaji kupata audited report ya mapato na matumizi. Lakini Simba inajiendesha kama private company. Private company inatakiwa ilipe annual corporate tax ya 30% ambayo toka 2018 mpaka leo 2025, miaka. Wewe unajua Simba inadaiwa kiasi gani na serikali?
Kwa manake Simba itakuwa inadaiwa kwa mfumo ambao mnasema, kwa sababu ni private. Ingekuwa public isingedaiwa.
Isingedaiwa kwa sababu sisi tunapata certificate of incentive, tunapata msamaha wa kodi kwa sababu sisi ni non profit organization, ni mali ya wanachama, it's a public interest. Sasa vitu kama hivi ndio kazi ya wadhamini. Haya maneno hatakwambia mwanachama, hatakwambia mtu yoyote.
Kwa mwanachama wa kawaida
Lugano muda mrefu huko ameita kaka.
Simba, ngoja nimalizie hili moja. Okay. Simba kwa muda mrefu haikuwa na wanachama ambao wanajisajili. Umezungumzia mfumo ambao ulikuwepo, ulikuwa uruhusu, unatakiwa wanachama mpaka 50 tu. Kwa hiyo mfumo ambao upo ulinyima Simba kuwa na wanachama ambao wa flow hata wakiwa milioni 1, 100,000, imefunga kisheria, hakutaki kuongezeka mwanachama yote.
Kwa sababu ameisajili kama private company, na ndio maana kila mwanachama analia, anajiuliza hawa kwa ujeuri wanaupata wapi? Kwa nini sisi hatupewi ripoti ya mapato na matumizi, audited report? Kwa nini? Ni kwa sababu it's a private company ambayo inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Company Limited. Mimi mwanachama is not, I'm not a shareholder, sipo katika subscriber wa ile. Kwa hiyo ilikuwa kama wangesajili kwenye limited liability by guarantee ambao ingemtambua mwanachama kama mwanachama wa taasisi na wale trustee wapo kwa niaba ya wanachama, na ndio maana lengo la ndio maana fair competition waliweza kutoa katazo na kuiambia Simba imeingia katika mchakato bila kuhusisha fair competition, na ikawafungulia mashtaka, na katika yale mashtaka Simba ikaonekana wana makosa na wakakiri makosa na wakapigwa faini ya milioni 163 na laki mbili na hamsini na tano pointi sabini na tano. Simba hiyo walilipa. Kwa hiyo kwa maana ni kweli wamefanya makosa, lakini ndio maana mapenzi ni kitu kibaya, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanafanya unaficha ukweli kwa sababu ya kutoumia. Kwa hiyo sisi tunasema tumefunika kombe, mwanamwali apite, mwanaalamu apite, Simba ni nguvu moja, na ndio maana tunaelekea kwenye huu mkutano kuweka sawa.
SDP.
Ndio. Damle Fikirini Mkwabi.
Fikirini. Yes, wakati unaanza pale ulipanchi Simba nguvu moja, Simba nguvu moja, Simba nguvu moja.
Sahihi. Nguvu moja. Nguvu moja.
Lakini kuna viongozi tena wakubwa pale Simba baada ya hili sekeseke kuibuka
Ndio.
Ndio.
Wanasema kati ya watu ambao pia wanataka kuenda kuvuruga umoja ambao tunasema Simba nguvu moja ni katika hilo jambo.
Ndio.
Nyie kama wanachama ambao mnadhani mko sahihi na wale viongozi wamo ndani ya management ya Simba wanasema mnaenda kuvuruga, hamuoni kama kuna shida hapo katikati?
Shida hakuna kwenye ukweli. Ukiuficha ukweli ndio kwenye shida. Lakini unapousema ukweli hakuna shida. Shida imeleta huu mfumo uliopelekea kuiondoa logo ya Simba nguvu moja. Na ndio maana unaona watani wetu nafikiri wanasikiliza, wanacheka, wanasema tu tumewapiga msimu mara 6, tuwapiga tena. Yaani wanajisema wanavyojisikia. Kwa sababu Simba ndani yake ni nguvu moja, maana yake inabana hivi. Nguvu moja ya kushikana mikono, tumetengeneza raundi, tumeshikana nguvu moja, na ile nguvu moja ndiyo ambayo inaifanya Simba. Na ndio unapoambiwa kwa Mkapa atoki mtu, ile sauti nyewe wanahabari huwa mnakuwa mnaona kwamba Simba inapocheza na timu nyingine zinapocheza kuna sauti ambayo huwa inakuja pale taifa, unaona paka wapinzani wanatetereka. Ndicho ambacho tumekikosa. Kwa hiyo kiongozi anaposema kwamba nyie mnaharibu, it's not a good leader. A good leader within you and a good leader without you, outside you. Kwa maana ili uwe kiongozi mzuri, uwe kutoka ndani yako, tupokee ya kwako unaoyatoa na pia uyapokee yale ambayo yanatoka nje kwa ajili ya maslahi ya pamoja kwa taasisi unayosimamia.
Sio mara kwanza michakato hiyo kuingia. Nakumbuka hata mkutano uliopita kuna mabadiliko ya katiba ambayo yalifanyika, na inawezekana pamoja na kwamba swala la katiba hili linaenda kuboreshwa ya Simba ambayo inaonekana kumuondoa neno mwekezaji kuweka wawekezaji, kutengeneza Simba kuwa na kamati ya utendaji ambayo haipo, kumpa nafasi katibu mkuu wa Simba ambaye hayupo sasa hivi anatumika kazi kama sehemu ya bodi ya wakurugenzi, kuweka vitengo vyote vya Simba.
Sahihi. Sahihi. Sawa. Sahihi.
Lakini inaonekana huenda kukatokea kama aliyotokea mara ya kwanza. Yakitokea, unafikiri Simba itakuwa katika hali gani? Kwa sababu naamini kuna wanachama wengi wanaamini Simba hii msaada mkubwa wa maendeleo yote haya na pesa zinazotoka zinatoka kwa mwekezaji ambaye ni Mo Dewji.
Mimi nafurahi kusikia hivyo, na kwa sababu hizo tunaita ni perspective, ni mitazamo. Kila mtu ana mtazamo wake, hakatazwi mtu kusikiliza mtazamo wake. Simba ni taasisi ya wanachama ambayo taarifa ya mapato ya matumizi yanaenda kutolewa kwenye mkutano mkuu. Ndio maana huu mkutano tunaenda kuufanya. Ukichukua bajeti ya mwaka 2024/25 kwamba Simba bajeti yake ni bilioni 25. Sasa katika bilioni 25 mwekezaji katika makubaliano anatoa bilioni 3.5. Simba maana yake kwenye vyanzo vyake inatoa bilioni 21.5, ambayo bilioni 21.5 ni sawa na asilimia 86. 3.5 ni sawa na asilimia 14. Kwa hiyo wapi unaponiambia mwekezaji anatoa hizo fedha nje na huo utaratibu wa taarifa mkutano mkuu wa wanachama? Kwa kama kuna fedha kweli anazitoa, maana yake hiyo inaingia kwenye uhujumu uchumi. Lakini hicho kifungu anakitengua, ndio maana wametengeneza private company, kwamba kwa sababu mimi inaondoa kwenye public interest. Kwa sisi hatutoweza kuisuu au kuwasuu kwa sababu lile ni swala la private. Mwenye haki ya kuhoji ni shareholder ambaye ni subscriber, ambao hakuna mwanachama hata mmoja wa Simba amekuwa ni nanilii. Zile ni kampuni binafsi, kwa maana hata wale wadhamini kwa mujibu wa kisheria zile kampuni ni zao individual, kwa sababu hakuna sehemu inapomuonyesha yeye anamwakilisha mwanachama.
Okay. Anyway, Damle STP tuko naye hapa, Fikirini Nkwabi.
Alikuda,
Of course tumalize juu ya hiyo. Kesho ndio huu mkutano mkuu. Na option yako wewe ni kwamba kama inawezekana yakaisha haya mengine alafu hayo ya katiba yakaja kufanyiwa kazi katika wakati mwingine, si ndivyo? Lakini mimi nataka nifahamu juu ya which side wewe uko upande gani hapo?
Mimi nipo upande wa Mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi sina timu, wananijua, wanafahamu. Mimi ni mtu ambaye sinunuliki, siongeki, sibadiliki. Mtazamo wangu na msimamo wangu ni maslahi ya Simba. Nimekunywa maji ya bendera ya Simba, ni Simba. Yaani mimi naumia sana kwenye swala la Simba kwa sababu vision ya Simba tunaijua. Leo hii watu wanasema Simba, yani mimi najua Simba sasa inaenda kwenye karne, kwa sababu Simba imeanzishwa 1929. Tumebakisha miaka 4 kutimiza karne. Sasa paka Simba inamaliza karne, kweli haina jambo ambalo nanilii, kwa sababu haya mabadiliko sisi wenyewe tunayataka, kwa sababu Afrika kwa Afrika Simba ndiyo itakuwa ya kwanza kuweza kutransform mfumo wake. Sasa huu mfumo, nchi inaendeshwa na kanuni, sheria na matakwa ya nchi. Kanuni, msingi wa Simba kusajiliwa ni kanuni ya BMT,
Ndio, Baraza la Michezo la Taifa.
Baraza la Michezo la Taifa, ambayo sisi tunazungumza vitu kwa matakwa yetu, lakini tukija katika msingi wa haya masuala yetu ni kwamba kanuni ya BMT ipo wazi na haya masuala yote yalitokana huko. Yani hichi kitu tunakuwa kama sisi tunachukiana kwamba sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, Government Notice 442 published on 27 tarehe 27 mwezi wa 10 2017, sheria ya Baraza la Michezo la Taifa sura ya 49. Hii ni sheria, na ndio maana Simba imeweza kusajiliwa chini ya ofisi ya BMT ya mwanasheria mkuu, msajili wa vilabu vya michezo kwa kupitia sheria hii. Kwa hiyo jambo lolote Simba litakalotaka kulifanya lisikinzane na kanuni na sheria ya Baraza la Michezo ambayo ipo chini ya msajili wa vilabu na michezo. Kwamba jina kanuni zilitengenezwa chini ya kifungu cha 28, jina la kanuni moja. Kanuni hizi zitajulikana kama kanuni za sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, marekebisho ya mwaka 2017, ambazo zinasomwa pamoja na kanuni za sheria ya Baraza la Michezo la Taifa za mwaka 1999, ambazo katika kanuni hizo zitaitwa kanuni kuu. Nyongeza ya kanuni mpya ya 18A namba 2. Kanuni kuu zinarekebishwa kwa kuongeza mara baada ya kanuni ya 18, kanuni ya 18, kanuni mpya ya 18A. Mwanzo ilikuwa inasomeka 18, sasa inatamka 18A kama ifuatavyo: uuzaji wa hisa za vilabu vya michezo. Kama mnakumbuka kipindi mchakato ulianza 2016, kulitoka katazo la Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo, kipindi kile alikuwa Kiganja,
Ndio.
Ndio.
kuzuia vilabu vya michezo vilivyoanzishwa na chama kuendelea na mchakato huu wa mabadiliko mpaka serikali itakapotoa mwongozo, kwa sababu kulikuwa hakuna kanuni au mwongozo wa serikali.
Mwongozo.
Kwa hiyo ndio serikali ikakaa kutoa hii kanuni ambayo ilipitishwa tarehe 27 mwezi wa 10, yani imekuwa published tarehe 27 mwezi wa 10 2017. 18A inasomeka hivi: vyama uuzaji wa hisa za vilabu vya michezo. 18A 1. Vyama au vilabu vya michezo vilivyoanzishwa na wanachama vikiamua kuuza hisa zake vinapaswa kutenga asilimia 51 kwa ajili ya wanachama wake na asilimia 49 kwa wanaotaka kununua. Hapa narudia kwamba kama mnakumbuka mchakato ulivyoanza, moja ya nini kazi yetu tuliofanya, hatukupinga. Sisi tulikuwa tunabariki. Sisi tulichotetea kwamba mwekezaji alikuja na proposal 51 achukue yeye, na pili mnakumbuka ile ya kwanza moja achukue.
Okay. Ile ya kwanza kabisa. Alikuwa anataka 51.
Sisi ndio, kwa sababu tunasema sisi ni ndio trustee ambao tunasimamia majority mali ya wanachama. Kwa hiyo majority share hawezi akawa minority, kwa lazima uchukue 51. Kwa hicho ndicho tulichokuwa tunakitetea na ndicho kilichoelekezwa kwenye kanuni. Na 49 watakaotaka kununua.
Maanake haijasema mmoja taka kununua.
Wanaotaka.
Kwa hiyo leo wewe ukitaka, huyu kesho akataka, yule mtondogo akataka, kwa midam yote kwa sababu ya maslahi ya klabu ya Simba au maslahi ya hicho klabu kwamba vilivyoanzishwa na wanachama.
Ndio.
Na vilabu hivyo unavizungumzia Simba, Yanga, Pan Africa, Coast na ile ambayo imenitoka, lakini ni vipo vilabu vilivyoanzishwa na wanachama. Kwa hiyo tukija namba 2 18A 2, katika kusimamia utekelezaji wa kifungu cha kwanza cha kanuni hii, chama cha kitaifa kinachosimamia mchezo husika kinapaswa kutengeneza mwongozo wa muundo wa vilabu utakaowezeshwa uendeshaji wa vilabu hivyo kwa mtindo wa hisa. Sasa chama gani ambacho kinasimamia mchezo husika? Anazungumzwa TFF.
Ndio, shirikisho hapo.
Sasa nyinyi wanahabari mnatakiwa muwaulize TFF, je, muongozo huu mliutoa kutekeleza kifungu hichi? Kwa kama TFF hakuwahi kutoa muundo huu, muongozo huu, maana yake hii transformation ya Simba inaenda wapi? Naona tunakinzana na kanuni. Na 18A 3 inasema maombi ya uuzaji na wa ununuzi wa hisa yatalazimika yaidhinishwe na chombo husika kinachosimamia mitaji na dhamana hapa Tanzania kwa mujibu wa sheria ya nchi. Chombo hicho ni chombo gani? Ni Capital Market Security Authority, CMA, ambayo Capital Market Security Authority ndio inaosimamia mtaji kukupeleka kwenye soko la hisa. Je, Simba ilishaenda huko mpaka mseme huyu ni mwekezaji wa Simba?
Sasa fikirini.
Namalizia kanuni namba 4.
Utamalizia kidogo, kuna mtu kidogo kidogo.
Naomba nimalizie, namalizia alafu unamaliza kwamba wakati wa kuuza hisa vyama au vilabu vya michezo vilivyoanzishwa na wanachama vitalazimika kuwa na azimio na kwamba watakaoruhusiwa kununua hisa ni wanachama waliohakikiwa na klabu husika ambayo klabu husika kupitia taratibu zilizowekwa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia na uwazi.
Ah, sawa. Shikilia hapo hapo, tutakuja kwako tena tutamalizia hapo. Hapo tuko na mwanachama, tunataka tupate angalau maoni yake kuelekea kwenye mkutano mkuu hapo kesho. Tuko na Agnes Simba, huyu ni mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Agnes Simba, habari ya muda huu?
Sasa mambo vipi ndugu yangu?
Safi, unaendeleaje?
Niko poa.
Tumekutafuta kuelekea kwenye mkutano mkuu kesho. Simba mna mkutano mkuu ambao unahusu masuala mazito sana ya klabu yenu. Nini mtazamo wako? Kwa sababu moja kwa moja anaenda kuguswa mwekezaji Mo Dewji kuondolewa kwenye katiba ya Simba, kwa maana ya kwamba kuelekea kwenye uwekezaji Simba jitegemee yenyewe, na jinsi ambavyo umeelewa kuelekea kwenye mkutano huo, wewe umeelewaje kwanza?
Kwanza mimi ninachoelewa kwamba ya ile barua ya BMT waliotoa ni wametoa ushauri kwa klabu, na mimi kwa mabodi ya Simba imekaa na wamejadili kitu gani cha kwenda kujadiliwa kwenye mkutano mkuu. Kikubwa ni wanachama, kile ambacho wanaletewa na watakachokiona wanatakiwa kukiangalia na kukijadili na kukipitisha kama kinafaa, wakipitishe kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu, na hicho ndo kitu cha msingi sana. Na hii migogoro ambayo inatokea inaanzishwa na watu binafsi ni kwa ajili ya matakwa yao. Ndio maana siku ya mkutano una mechi kubwa, unaitisha mkutano wakati wa mechi. Means kwamba hao wanaoweza kuitisha mkutano wakati wa mechi hawaoni kama hiyo mechi ina umuhimu. Ndio wale ambao unaambiwa wanacheka, timu inafungwa wao wanafurahia. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia hasa kwa wanachama wa Simba, wale ambao wana mapenzi ya kweli na klabu yao, waende wakaangalie kile ambacho bodi imekipitisha ni nini, na kama kinafaa basi wakipitishe, na ili tuweze kwenda mbele. Haya mengine ni maneno maneno tu na figisu ambazo zinatengenezwa huko pembeni na watu ambao tayari wanataka kujiweka mbele mbele na hii timu, kwamba wanasahau hii timu ni wanachama. Na pia hayo mengi mengi ambayo wanazungumza kwamba serikali imesema, serikali imesema, kupitia BMT serikali imetoa ushauri. Kwa hiyo sisi ni wa kuamua kitu gani ambacho
Agnesi, unasema imetoa ushauri au imetoa maagizo yakatekelezwe ambayo yameguswa kwamba utaratibu wa uwekezaji lazima uende hivi, ndivyo ambavyo anatakiwa kufanya. Na kwa jinsi ambavyo nimefuatilia ni kama kulikuwa na mazungumzo ya muda mrefu na viongozi wa Simba kutaka ushauri, na kuna ndani ya hiyo barua kumetamkwa mwanasheria mkuu wa serikali. Maana yake ni kwamba ni swala la kisheria ambayo inatakiwa litimizwe na uongozi. Huoni kama kuna haja ya wewe ambao una ushawishi mkubwa kwa ndio?
Kuna ishu ya mwanasheria mkuu wa serikali Kama umeweza kumsikiliza Magoli, amesema kuna ishu ya mwanasheria mkuu wa serikali, alafu kuna ishu kutoka BMT. Umesikia?
Ndio.
Maagizo kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini ishu ya BMT ni ushauri ambao unaenda kwenye klabu. Ndio maana bodi imekaa na inaangalia kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike na kipi kama kipo sahihi au hakipo sahihi.
BMT ni regulator.
Sisi ndio wenye maamuzi.
BMT ya shauri.
Leo ukiangalia Yanga wapo kwenye mambo ya ufadhili yale ya zamani kabisa, hawapo hata katika mfumo ambao sisi tupo.
BMT ni regulator.
Sisi tuko mbele ya muda sana, tumefika mbali sana, lakini kuna watu wachache ambao wanataka kuleta figisu na kutengeneza vitu ambavyo havipo kwa ajili ya maslahi yao. Mimi ninachosema kwamba kile ambacho kitakuja kwenye mkutano mkuu kitaletwa na bodi ya Simba ndicho ambacho sisi wanasimba tunatakiwa kuangalia. Hao viongozi ambao leo wanatoka na kuja kuzungumza kwenye vyombo vya habari, wanazungumza kwa ajili ya kupotosha vitu vingi, wanazungumza kwa ajili ya kutaka watu wavurugukiwe huku tuna mechi kubwa. Hao ndo wale wanaotaka sisi tuweze kupotea. Mimi kikubwa ninachokisema ni kwamba wameitisha mkutano siku ambayo tuna mechi kubwa, tuende kwenye huo mkutano, lakini tukapitishe kile ambacho wanasimba tunakitaka kwa miaka mingi na tumetoka nacho huko nyuma. Nani tunaitaka?
Mnachokitaka ni kitu gani? Egi Simba, hebu wasaidie kwa wanachama wa Simba. Mnachokitaka ni kitu gani? Hebu waambie ili kama kienda pale pia angalau wao wa reflect hicho ambacho nakisema.
Sisi tunachokitaka ni kwamba kwanza transformation ikamilike ambayo kuwa imekaa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Umenielewa? Kile ambacho bodi ya Simba imekaa na kuona kinafaa kwa ajili ya wanachama, wanachama ndo wanapaswa kukifuata kile, na si hicho ambacho kinazungumzwa na watu binafsi wanaotembea kwenye media mbalimbali kwa ajili ya kuvuruga watu. Mimi nafikiri naiamini bodi, naamini kile ambacho bodi wamekijadili na kile ambacho watakileta kwa wanachama, na sio kwamba wanachama wanaenda kujadili barua ya BMT au wanaenda kujadili sijui mwanasheria mkuu kasemaje. Wanaenda mwanasheria mkuu kaongea na bodi, I mean, au kama aliwasilisha taarifa yake kawasilisha kwa bodi. Hiyo barua imetumwa kwa bodi, maanake wao wanachakata then wanaleta kwa wanachama. Sisi wanachama tukaangalia kile ambacho tunaletewa, kama kinatufaa tunakipitisha, kama
Utaratibu wa mwanachama Agnes, itakiwa kama mwanachama upate ile rasimu angalau uipitie kabla hujaingia kwenye mkutano husika. Wewe unayo hiyo rasimu na umeipitia na umeona vilivyomo humo ndani?
Yes, nimeangalia kwenye rasimu yao.
Vitu gani vizuri ambavyo umeviona?
Kwanza rasimu ya Simba, I mean, kinachotolewa ni kitu gani ambacho kinaenda kujadiliwa kwenye mkutano, kitu gani ambacho kinaenda kuzungumzwa kwenye mkutano, lakini hauambiwi kwa undani kitu gani ambacho kipo mule ndani ya vile vipengele juu ambavyo wameviandika.
Ndio. Uoni kama umefichwa vitu muhimu pengine hujui kwa ndani?
Ndio maana tunaenda kukuta kwenye mkutano, ndio maana tunaenda kwenye mkutano, tutaenda kuambiwa na tutaenda kuvikuta pale, vinavyofaa vitapitishwa, ambavyo havifai watu watavikataa.
Lakini unatamani kuona Simba inakuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja au watatu ili Simba iwe na uhakika wa kuwa na mapato makubwa ya kipesa.
Kama inaonekana inafaa na kama inafaa kwa wanachama wataiona hiyo inafaa, sisi tunapitisha, tunakubaliana nayo. Na kama bodi wameleta na wameona hii haifai au na wao wana maoni mengine, sisi tunakubali kwamba tunataka nini ambacho tunataka, lakini sio hicho ambacho kinaenda kuzungumzwa mitaani na watu mbalimbali.
Asante sana Agi Simba kwa kuungana nasi.